Hali ya usafi katika nyumba za maendeleo haziridhishi, hivyo tumekubaliana kila mmoja abebe mzigo wake. Hapo inawezekana kwa kuunganisha nguvu hizo za pamoja tunaweza kubadili hali ya nyumba zetu. Mwanaisha Ali Saidi, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba Zanzibar, ametoa kauli hiyo mara baada ya kikao mkakati cha kuhamasisha masheha kuongeza nguvu kwa wananchi wao katika matumizi mazuri ya nyumba na kuweka usafi wa nyumba hizo za maendeleo.
Madhumuni ya mkutano wetu huu au kikao chetu cha leo, tuliitana kukumbushana, hasa masheha kuwakumbusha na kuwaomba kushirikiana kwenye swala zima la usafi katika nyumba za maendeleo, kwani hali ya usafi hairidhishi. Nyumba nyingi ni chafu, chini kuna majani, kuna takataka na hata maji yanayotiririka. Maji yanayotiririka yako machafu na hata maji masafi. Kwa hiyo sisi kama shirika, kwa kuwa ni wasimamizi kuu wa nyumba, tumeona pia swala la usafi linatuhusu. Na swala la usafi kwa kimaana hasa linatakiwa wananchi wenyewe wanaoishi katika makazi yale ndio wawe kipaumbele kabla serikali haijawa nyuma. Kwa hiyo wao wawe mbele na sisi tuwe nyuma. Wa kwanza wao kwa kuhakikisha zile nyumba zinakaa katika hali ya usafi.
Kwa upande wao masheha wameelezea changamoto wanazokabiliana nazo kwa wakazi wa nyumba hizo, huku miongozo, kanuni na uzoefu ukitajwa wakati wa awamu za nyuma juu ya utunzaji wa nyumba hizo za ghorofa almaarufu majumba ya maendeleo.
Usianike nguo juu, ilikuwa nguo hazianikwi juu kule kwenye kuta, kamba ziliwekwa baada tulikuwa tukianika nguo. Hataki utwange, ufuge wala ufanye mambo machafu yote. Nafikiri ndio wakati wa 71 hakuna mwananchi alokaa kwenye mabloki akafanya uchafu. Lakini sasa tena ndio tumo jumla jamala, hali ndio hiyo. Turejeshe tena yale masharti yale.
Mimi nilipoingia tu kwa sheha nikafunua septic tank zote za maji machafu block number 5 mwanzo mpaka mwisho, nikazikuta zimejaa mchanga. Nilikuwa nataka kutafuta nini tatizo, kumbe zimejaa. Zile nyumba zinatumika sasa hivi takriban nafikiri kwa muda wa miaka kama 55 hivi zinatumika. Septic tank hazikuwahi kupakuliwa hata siku moja. Mpaka leo nimeshindwa block number 5, ukija mwisho, ukitoka roundabout kuja mwisho kabisa. Yaani nazungumza kabisa nimeshindwa ufumbuzi kule mwisho nini tufanye.
Michezani ni hatari hasa. Yaani block namba 9 ngazi kutoka Madema, ngazi ya kwanza, ya pili, ngazi ya tatu, yani kulikuwa kuna shamba la mpunga karibu mwaka mzima juu, na kila ukenda manake shamba sa total na nyoka sawamo juu kabisa varanda, kwa sababu uchafu pia varanda watu wanakwenda kutupa taka. Hilo tatizo. Sasa wao wenyewe wanashindwa kujilinda.
Kuna jamaa huyo ngazi namba 6 ghorofa ya 5, yeye anamwaga maji machafu juu varanda, akisha anamwaga taka chini, anachukua nini kamba anatupa taka zake. Sasa yule alikopo chini mwenyewe kaeka kipaa pale, anamgongea kisha anazirembea huko. Halafu zile yale maji kule juu kunaziba, chini kuna mwagika maji matope mpaka ule uchafu wa choo unatoka.
Katika vyumba vile vya umeme chini, vile vyumba vya umeme sasa hivi ni store, zinawekwa pikipiki hizi petrolo, zinawekwa nini, zinawekwa kule, na vyombo hivi vinatumia petroli. Na katika chumba cha umeme on off on off, short imekuja inakuwa inatoka spark. Ikitoka spark na harufu ya petroli, kuna siku kutabasti.
Kile kilichokuwemo ndani ya ule mkataba hakifanyiwi kazi. Laitani kama hawa tunaokodisha nyumba wanasoma ule mkataba kikamilifu, ingekuwa mbona safi tu, nyumba zote zingekuwa na misitu. We nyumba yako inaota mpaka mwasumini juu, unamkoja sheha aende akakate mwasumini? Barua tushapelekea, mimi mwenyewe shapanda, nyumba imeota mwasumini, lakini bado mtu kukata hataki, atakuja kufagia ngazi na nje huku.
Hapo hapo kwamba sasa katika hii mambo ya makaro pale ndio ni mashaka, kwa sababu kuna sehemu nyingine unarekebisha leo, kaa siku mbili siku tatu, ngoma hiyo hapo, kutokana wiki tayari mchuzi ushajaa pale. Naita manispaa imekuwa mpaka sasa wale, namtaja kwa jina sababu bwana kanisaidia, anaitwa Saburi, anafanya kazi huko kwa kuchokora, kanifundisha leo taalamu mpaka sasa mimi mwenyewe pia naelewa, kwa sababu ukifika asubuhi tu mimi naanza kuzungukia zile chemba, basi nikikuta pale mzigo unakwenda.
Wananchi wenyewe sasa ushakuwa manispaa, anambia tutafanyaje? Sisi tunataka tuweke mazingira sawa.
Kutoka kwa taasisi ya Condominium kupitia kwa mrajisi wa bodi hiyo Majida Makame Othman, ambao unakuja na mfumo wa usajili wa jumuiya ili kuzisaidia nyumba hizo walau zibakie katika haiba yake.
Tunasajili hizo jumuiya, inaundwa na wakaazi au wamiliki wa fleti zile, ambapo watakuwa wanasimamia usafi, utunzaji na matumizi ya nyumba za pamoja. Kwa hiyo kwenye nyumba zetu za maendeleo ni mfumo wa nyumba ambazo za condominium. Kwa hiyo tunakuja na kuunda hizi jumuiya kutokana na zile nyumba ziko katika hali mbaya ya uchafu na matumizi mabaya. Mbali ya usafi, pili atafaidika kwamba usalama wake, anajihakikishia usalama wake, kwa sababu kwenye jumuiya kutakuwa na hali ya, kutakuwa na ulinzi. Kwa hiyo ile huduma ya ulinzi itakayopatikana pale, kwa hiyo atakuwa na usalama wake na familia yake uhakika. Pili, ule muonekano mzuri wa haiba wa ile nyumba pia utamsaidia ye mwananchi kuishi katika mazingira ya amani, kwa sababu utapoishi kwenye uchafu leo unakiuka kinyesi alafu uingie ndani kwako, pia ile amani utakuwa hunayo. Pia faida kubwa kwamba muonekano wa zile nyumba utarudi katika muonekano wake, na tutaenzi yale matunda mapinduzi, lile lengo la Mheshimiwa Rais wa kwanza la kwamba wanataka Zanzibar iishi katika maisha yaliyo bora.
Mkurugenzi huyo alitumia nafasi hiyo kuwataka wananchi wa nyumba hizo kukumbuka ya kuwa suala la usafi katika eneo lako mhusika wa mwanzo ni wewe mwenyewe na wengine ni wasaidizi tu.
Neno langu kwa wakazi wale wapangaji na hata nyumba binafsi kufanya matumizi sahihi, wadumishe usafi. Usafi ni wao binafsi, serikali inakuja nyuma baada wao kuanza wao. Na waomba sana wawe wasafi na washirikiane na masheha. Masheha wamelalamika wanapata ushirikiano mdogo kutoka kwa wananchi wanaoishi pale, wakiwaambia njoo tufanye usafi hawafanyi. Hata hayo malipo yaliyowekwa na baraza la manispaa ambayo yamepitishwa kwenye vikao halali vya 3,000 tu kuwapa beba taka, nayo imekuwa ngumu kutoka.
Nyumba za Michenzani, Kikwajuni na Kilimani ni miongoni tu mwa majengo yaliyoasisiwa na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Aman Karume, ambazo zimekuwa katika changamoto kubwa ya usafi licha ya serikali na taasisi nyingine kutia mkono wake.